Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, wivu ni mapenzi ya kweli ama ni ishara ya mapenzi?
Wivu ni ishara ya mapenzi, ila tunashauriwa kwamba wivu usizidi.
Kwa sababu ukiangalia hata hapa chuoni kwetu tupo wengi. Kwa hiyo usipoonyesha ule wivu, yani anaweza kaona kama haumuhitaji, yani hautaki kuwa na yeye, anaweza akafikiria yani akakuchiti hata akaenda akachukua mwingine. Lakini ile ukiwa unaonyesha kumkea, atakuwa anajua huyu kweli huyu ananipenda.
Kumbe wivu ni kumkea mtu.
Yani lakini kama dada alivyosema hapa, usizidi sana.
Wivu mimi naamini kwa 100% kwamba ni ishara ya mapenzi, kwa sababu mimi ninapokuwa na mpenzi wangu alafu kila ninachofanya yeye yani I don't, yani hajali natoka usiku, hajali niko na nani, hajali yani nafanya nini kwa muda gani, yeye hajali. Kwa hiyo it means huyo mtu hanipendi.
Kwa hiyo una vipuge kidogo. Cheki anajali, ajali, ajali.
Najaribu nasema
Ajali, ajali, ajali.
mara ajali.
Na wivu inatokana na mtu, inatokana na yale mtu anavyokujali. Sio katika mapenzi mtu abidi akujali. Na hapa siri moja kwa watoto wa kiume, ukitaka ukae na mwanamke kwa muda mrefu, mpende, mjali na mthamini kwamba yeye ni mwanamke.
Ni kweli, ni kweli, wivu lazima tuwe na wivu.
Wewe uonekani kama una wivu.
Hiyo ni makeke batia.
Temba.
Ah, mimi nina wivu.
Wewe unaonyeshaje wivu wako?
Yaani mpenzi wangu always sawa, akiwa anafanya vitu ambavyo sijapenda, lazima nimrekebishe, lazima nimwambie kwamba hapa sijapenda. Huo ni wivu nimeonyesha kwake.
Usifanye hivyo.
No, sio
Sitaki kabisa. Au unaonyesha?
kiukali, taratibu tu.
Unamwambiaje?
Unamfuata, unamuelekeza, unamwambia kwamba hivi unavyofanya sio vizuri, itabidi ujirekebishe. Lakini ukiona hajirekebishi, bakora.
Bakora.
Wanawake wana tabia moja, sawa? Inawezekana akaja anataka apime kitu fulani, je, aone wewe kile kitu unakichukuliaje? Umeona? Sawa? Inawezekana mfano kwa wanawake wanavyodai wao, sawa? Mwanaume ukimtongoza mwanamke wewe ndo na makosa, ila yeye akitongozwa yeye anakuwa ni haki yake, kwa sababu yeye asipotongozwa ukae mwaka mzima bila kutongozwa utakuwa na nyota mbaya. Yaani huo ndio ukweli wanaosemaga siku zote. Sawa? Sasa hapo mwanaume usipoonyesha wivu kwa kweli, kama mimi da.
Wewe ukoje? Hebu tuambie.
Wananielewa.
Alichukua best couple.
Alichukua best couple.
Wananielewa vizuri.
Alichukua best couple. Ya chuoni kwetu.
Wananielewa.
Prom King.
Kila mahali yupo, wako pamoja.
Kila mahali wako pamoja. Unapomuona yupo.
Akiingia darasani mmoja lazima mmoja yuko nyuma.
Yaani mtu alipo yeye basi ujue na mpenzi wake yuko around hayo maeneo.
Atakuwa getini pale. Getini pale. Getini lazima awepo.
Mpenzi wake ana wivu sana. Hata kama tunasomana darasa moja, lakini akikuona umekaa naye.
We.
Kwa hiyo wivu
Yaani kabisa akubali.
Anaonyesha kabisa kwamba hapana.
Yaani pale kabisa anajua kabisa hapa. Akitoka lazima atamuuliza.
Unajua CBE kuna kuibiana.
Sasa labda nijue wivu ni kwa yeye mwenyewe ndio anaona wivu ama ile
Hadi mwenzake.
Hadi mwenzake.
Yaani wanaoneana wivu.
Yaani wote. Wanaoneana wivu.
Na wewe kwa siki haikukeli hiyo wivu.
Da, mimi mwenyewe nasikia raha tu bwana. Sikia raha.
Kuna mtu mwingine hata kama umetoka umeenda dukani, mtu uko nyuma. Umetoka sijui mtu kakusalimia, amenuna. Mtu kama huyo unambebaje? Unambeba na mbeleko gani mtu kama huyo? Anakupenda sawa, hatukatai. Upendo upo. Hata wewe mwenyewe unakuwa unampenda, kwani unakuwa umpendi? Unakuwa unampenda sawa, lakini wivu ni chanzo kikubwa cha ugomvi. Sasa kama mimi hapa ninaposema experience, ukiona hivyo mimi nagombana sana na mpenzi wangu kwa sababu ya wivu.
Unagombana?
Yeah. Kwa sababu yeye ana wivu kuliko mimi.
Sasa unaamini kama hiyo wivu yake ni kukupenda sana?
Not that much. Kwa sababu mtu mwingine ana pretend tu ana wivu, anakupenda.
Mimi sijawahi kuamini kama mtu ambaye, yani mtu ambaye hakupendi anakupretendia kwamba anakupenda. Obviously utaona. Yani obviously utaona. Ila kama mtu anakupenda lazima atakuwa na wivu.
Utaonaje, Doris?
Huwezi kuwa na wivu ule wa kusema kwamba namuonea wivu, yani na pretend kwamba yani namuonea wivu, kumbe nampenda kumbe simpendi. Hiyo haipo, na huo ni mapema mno, inajulikana mapema mno.
Sasa ile muda yetu imefika, na ukiona nasema kwamba sina haja ya kusema, mwenyewe unajua. Twende kazi.
Ndio.
Mimi ndo naenda sokoni sasa.
Ndio naenda sasa.
Sokoni.
Naenda sokoni.
Tunaenda. Nikuletee nini? Baadaye mume wangu.
Haya, na wale wa vijana nasema penda sana wewe.
Jamani. Umefanya nini kakangu? Unaona? Unaona sasa Unanipenda wivu gani wa kijinga au?
Nakupenda sana ndio Amka, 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 amka. Amka turudi tena. Acha nimwamshe basi.
Unamwamsha na katushamuumiza.
Amka bwana Hero, amka.
Masai muache. Muache amefanya nini kakangu? Muache. Muache. Masai ona sasa.
Mbona kuna kitu hapa inifanye prrr. Inatoa vumbi. Haya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Wivu lazima uwepo, yaani wivu lazima uwepo, ila kama hapa Big Boss alivyosema, unatakiwa usizidi. Ukizidi na maana yani zile side, yani wanakuwa kama wamependana sana. Kwa mfano ukazidi, labda girlfriend wangu akatoka. Kwa mfano kama wivu umezidi sana, lazima nitamfuatilia. Akienda dukani na mimi nakomaa, naenda dukani.
Kwa hiyo uendelee.
Akija si anapika nakomaa. Kwa hiyo uwe, lakini usizidi.
Nani mwingine atoe ushauri?
Kwa mimi kiukweli, wewe kama ni boyfriend wangu, sawa, na usiponionyeshia mimi wivu wowote, kiukweli tutagombana. Hicho ni kitu tutagombana.
Tena sana.
Kiukweli tutagombana. Kwa hiyo wivu sio kitu
Ukiona hivyo una wivu.
Ndio.
kibaya, ila tu inatakiwa tuweke katika mazingira ambayo itaonekana ni kitu ambacho cha kukiheshimu. Na wivu ni hisia za mtu pia. Kwa hiyo inatakiwa pia tuheshimu kile mtu ambacho anafeel.
Wanaume wengine wana wivu hadi kwenye maendeleo ya mpenzi wake. Akiona mpenzi wake mfano mimi nataka labda nije kuwa modo au nije kuwa misi, hataki, anaona wivu, anajua kwamba huyu akishaenda kule uwaga kuna mambo kama haya. Kwa hiyo anakataa, anakwambia sitaki uende, kama kwa hiyo unanipenda hutaenda. Kwa hiyo pale anakuwa ana shatter my dreams. Kwa hiyo mimi sitaweza kufikia dreams zangu.
Na unaendana kweli na hiyo misi.
Unaona?
Wivu
Miss namba 2.
Kweli eh? Baba safi kweli, nilikuona tu nikajua.
wivu uwepo lakini usizidi.
Lakini kuna msemo wanasemaje, kitu chochote unachokipenda kiache kitoke. Kiache kifanye chochote kinachotasikiliza
We.
Ah, basi
Masai,
Hamna hiyo.
ndio.
mbona?
Ndio.
Sikiliza, inasemaje, kitu chochote kama unakipenda kiache kitoke, kiende. Kikirudi kwako tena kinamaanisha kweli kilikupenda, lakini kisiporudi hakikuwepo cha kwako kamwe.
Hii ni ilikuwa cha kwako. Hakikuwa cha kwako, it was never yours.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukafanya wivu utakavyo, kama yule hayupo, hayupo, Wivu wako hausaidii.
Hayupo tu.
Kwa hiyo akirudi, akiomba msamaha,
Yeah. Ni wa kwako.
Ndio.
akikaa akinyenyekea, huyo alikuwa kwako tangia mwanzo.
Ndio. Mimi nitakuwa tunafuatana hata kimkutano wa wanawake na mimi nakaa pale.
Na wewe tena.
Unakomaa.
Nakuwa kama mimi ndio headmaster pale.
Pale sio nyota ya kijani.
Na kwa wale si ndio?
Ila unaruhusiwa.
Ni ambaye mko mbali hapo. Msicheke kama una ushauri wako ama unataka kutoa hoja yako, toa kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo. Usione kama kwa sababu yuko mbali hauko hapa ukaona tunakutupa mbali, hapana.
Ni kweli.
Tunatoa tu hoja yako hapo. Ukitaka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaandika hapo kwamba atakuwa wapi ndani ya Dodoma.
Ni kweli. Na sisi tuko wapi?
Tuko Dodoma hapa, tunakuja hapa.
Tunajua Dodoma, lakini wapi? Usijifanye kukausha, utalala barabarani leo.
Ndio, niko pale.
Sema.
Basi usiseme hivyo tena akaja kufika pale.
Sema tuko wapi?
Kuna meneja pale nyeupe.
Tuko African Dream jamani.
Ina kipara inang'ara kama mesa kamari.
Tuko African Dream, tuko African Dream.
Ndio Africa Dream pale.
Na sasa hivi ukitaka kujua kesho kuna mada gani, tuende kwenye Buzzpop.
Kama kawaida.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dodoma. Mada yetu ijayo inasema ni nini maendeleo ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Wao wanahusika na viwanja, lakini zamani tunajua sisi mamlaka ilikuwa kazi yake kustawisha mji tu.
Kiasi naona kwa sababu kama mfano mpango mji.
CDA hamna manufaa yote inayofanya kwa sababu mji haujengwi inavyotakiwa.
Mimi nashauri tu waongeze bidii na waendelee na hilo kwa kuhimiza kwa watu kufanya hicho kitu.
CDA kazi yao kwanza ni usajili wa miji, si ndio? Mji kuwa safi.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nakumbusha tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii kama vile YouTube na mitandao mingine, lakini ukitoka tu kwenye Facebook wetu pale usiachie hapo hapo, unaenda kwenye YouTube Unabonyeza, unaandika pale Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yetu yote bila matatizo.
Yeah.
Kwa leo mimi mtazamaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.